Okay, mimi naitwa Sangu Joseph na hii ni YouTube ya EastAfricaRadio. Mwendelezo ni ule ule kuletea zile story ambazo zina trend kwa sasa Tanzania. E bwana, kabla sijaenda mbali, hebu fanya kusubscribe hapo chini ili kila mzigo unapopanda uwe wa kwanza kuupata. Lakini pia ukicheki kwa chini hapo kwenye description kuna maelezo fulani ambayo yanakuelekeza moja kwa moja namna kutufuata kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii kama Facebook, Twitter, lakini pia pamoja na YouTube yenyewe. Cha kufanya sasa hivi bonyeza tu kwenye hizo linki ili uweze kulike pindi mizigo mipya uweze kuipata inapokuwa imepandishwa kupitia kwenye platform zetu zote kama Twitter pamoja na Facebook. Basi bwana, ya leo bwana, nina story mpya kuhusiana na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla. Wewe kama ni mtumiaji wa Twitter, ukiangalia Twitter sasa hivi unaona kama kuna mrushiano mkubwa wa maneno kati ya Waziri Kigwangalla na mtu ambaye na akaunti ya Twitter ambayo inafahamika kwa jina la Kigogo 2014. Na mzozo mkubwa ulianza muda mrefu sana, lakini sasa hivi umechachamaa baada ya ripoti ya Mdhibiti na Mkaguzi wa Hesabu za Serikali. Sasa pale bwana, ambacho kilitokea ni kwamba kuna baadhi ya tweet ambazo Kigogo aliziandika na akimtuhumu Waziri Kigwangalla baadhi ya mambo ambayo aliyadai. Lakini sasa baada ya zile tuhuma ambazo alizitoa Kigogo na watu ambao ni wafuasi wa Kigogo kumuunga mkono, ikabidi Waziri Kigwangalla na yeye ajibu mapigo. Sasa mapigo gani ambayo ameyajibu ndizo hizi ambazo nakuletea sasa hivi. Ninachokifanya hapo sasa hivi ni kukusomea baadhi ya tweet ambazo Mheshimiwa Hamis Kigwangalla aliziandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter. Tweet ya kwanza inasema hivi: nimelazimika kujibu kwa sababu ya kulinda reputation yangu. Unajua, kuamka asubuhi na kuambiwa umekula 2.58 bilioni ya serikali sio jambo dogo. Nimefafanua kwa kiwango cha kutosha, aliyeelewa ameelewa, ambaye hajaelewa basi akung'ute miguu akalale. Case closed. Ndicho ambacho amekisema Waziri Kigwangalla. Hiyo tweet ya kwanza. Okay, baada ya tweet hiyo Waziri Kigwangalla aliendelea kuweka tweet nyingine ambayo amesema, kuna watu wameniambia niache kuwa najibu kwenye mitandao hii. Hii ngumu. Ukishambuliwa kwenye mtandao, majibu ni hapo hapo mtandaoni. Hata kama tuhuma yenyewe ni ya hovyo, namna gani kama hii? Usipojibu watu wanaamini, hata wasiokuwa adui zako nao wanakutilia shaka, huwezi nyamaza. Kuna tuhuma nyingi huwa nazipuuza. Kuna vitu vingi huwa naviacha vipite, lakini sio tuhuma ya kuwa nimekula bilioni 2.58 ya umma. Jamani, hii ni nzito na uwezi na wala hupaswi kuiacha ipite. Pamoja na maelekezo, bado kuna mtu anakung'ang'ania tu, tena bila ushahidi hata kidogo wa wizi. Mwanzoni nilizoea kuweka majibu na ufafanuzi hapa Twitter. Nimekoma, nimejifunza. Hata ukifafanua hakuna mwenye interest ya kuelewa. Watu wana chuki na wivu, wangetamani uharibikiwe. Sitotoa faida hiyo tena. Hata mseme nini, mjue sitowapa ufafanuzi tena, mmenishinda. Tweet nyingine ya Mheshimiwa Hamis Kigwangalla. Tweet ya mwisho ambayo aliandika Mheshimiwa Hamis Kigwangalla inasema kuwa naanza kufafanua utaratibu ulivyo ili muache kutoa tuhuma za wizi bila hoja za msingi. Kama unakerwa na Hamis Kigwangalla kuwa waziri, tafuta mganga uroge, lakini sio kubumba bumba tu tuhuma zisizokuwepo kisa wizara imetajwa na CAG. Basi bwana, hizo ni baadhi ya tweet ambazo aliziandika Mheshimiwa Hamis Kigwangalla. Inaonekana kama kuna mtu anarushana naye hivi maneno lakini kupitia mtandao wa Twitter. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tu endelea kubonyeza alama subscribe hapo chini ili kila mzigo mpya unapopanda notification ije kwako na uwe wa kwanza kuview ama kupata kuliko watu wengine wote. Lakini pia nikusihi tu endelea kunifuatilia mimi kupitia mitandao yangu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa kuandika @SanguJoseph.